17. Niko mahali pale, nataka kuanzisha mahubiri yangu, na leo Jumapili iliyopita wale ambao tulikuwa pamoja na wao tuliweza kuzungumza kuhusu ya kwamba Mungu atakufungulia mlango and your destiny cannot be shut. Hatima yako haiwezi kafungwa na yeyote. Na tukaangalia ile jambo katika njia pana na tukaona vile ambavyo Mungu anatengeneza njia kwa maisha ya Daudi. Wale ambao wamekuja siku ya leo, kwa wale ambao ni wageni, Mungu awabariki. Walio wageni wa Mimax, walio wageni wetu, ingawa sikuona mtu ameinua mkono, lakini Mungu awabariki. Kwa sababu ya hawa tunajifundisha hadithi ya Daudi na tunaangalia hadithi ya Daudi tujifundishe kwayo, na kichwa chetu kimekuwa break that siege, your destiny is big. Vunja hicho ama vunja hiyo mipaka, hicho kizuizi. Lazima uvunje kizuizi kile ambacho kinakuzuia, kwa maana destiny yako ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukijua destiny yako ni kubwa, kuna kuja na vizuizi. Shetani anapigana na wewe kwa maana destiny yako ni kubwa. Shetani anakuvunja moyo kwa maana destiny yako ni kubwa. Shetani anafanya ujidharau. Shetani hataki uone mbali, lakini lazima uvunje hiyo ukuta ambao shetani ameweka, because your destiny is big. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuombe. Baba, tunasema ni asante kwa neno la siku ya leo. Nena pamoja nasi unapozidi kutufunulia neno hili kupitia hadithi ya Daudi. Asante kwa sababu ya neno lako adhuhuri ya leo. Baba, tubariki kupitia neno hili. Mwanadamu hataishi kwa mkate peke yake, ila mwanadamu ataishi katika neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Asante kwa neno lako Bwana, tunalipokea kwa imani na likazae matunda katika maisha yetu ya wokovu, kwa maana tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, na mtu aseme amen. 1 Samuel 17. Nitaendelea kusoma alafu kisha tutaweza kuendelea. Tulifikisha kusoma kwenye mstari wa 22. Leo nataka kuanza 1 Samuel 17 and verse 23. Nitasoma kwa Kiingereza NIV version. Nyinyi mtaandamana nami katika screen, yaweza kuwa tofauti kidogo, lakini tutaendelea. As he was talking with them, Goliath, the Philistine champion from Gath, stepped out from his lines and shouted his usual defiance. And David heard it. Whenever the Israelites saw the man, they all fled from him in great fear. Verse 26, David asked the men standing near him, "What will be done to the man who kills this Philistine and remove this disgrace from Israel? Who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" They repeated to him what they had been saying and told him, "This is what will be done to the man who kills him." The Bible says in verse 30, he turned away to someone else and brought up the same matter, and the men answered him as before. What David said was overheard and reported to Saul. And Saul sent him. David said to Saul, "Let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him." Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a young man, and he has been a warrior from his youth." But David said to Saul, Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear come and carried off the sheep from flock, I repeat again verse 34. But David said to Saul, your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned on me, I seized it by its hair, struck it and killed it. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he has defied the armies of the living God. The Lord who rescued me from the paw of the lion and the paw of the bear will rescue me from the hand of this Philistine. Saul said to David, go, and the Lord be with you. Naruka mstari wa 39 ama niende 40. Then David took his staff in his hand, chose 5 smooth stones from the stream, put them in the pouch of his shepherd's bag, and with his sling in his hand, approached the Philistine. Meanwhile, the Philistine with his shield bearer in front of him kept coming closer to David. He took David over and saw that he was little more than a boy, glowing with health and handsome, and he despised him. He said to David, am I a dog that you came to me with stick? And the Philistine cursed David by his gods. Come here, he said, I'll give your flesh to the birds and the wild animals. Verse 45. David said to the Philistine, you come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty God of the armies of Israel, whom you have defied. This day I will deliver you into my hands. I will strike you down, cut off your head. This very day I will give your carcass of the Philistine army to the birds and the wild animals, and the whole world will know there is a God in Israel. All those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord, and he will give all of you into our hands. Somebody shout amen. Verse 48. As the Philistine moved closer to attack him, David ran towards the battle line to meet him. Reaching into his bag and taking out a stone, he slung it and struck the Philistine on the forehead. The stone sank into his forehead and fell face down on the ground. So David triumphed over the Philistine with a sling and the stone without a sword in his hand. He struck down the Philistine and killed him. David ran and stood over him. He took hold of the Philistine's sword, drew it from the seer. After he killed him, he cut off his head with a sword. When the Philistines saw that their hero was dead, they turned and ran. Then the men of Israel and Judah surged forward with shout and pursued the Philistines to the entrance of Gath and to the gates of Ekron. Their dead were strewn along Shaaraim Road to Gath and Ekron. When the Israelites returned from chasing the Philistines, they plundered their camp. David took the Philistines' head and brought it to Jerusalem. He put Philistines' weapon into his tent. I want to finish with verse 55. As Saul watched David going out to meet the Philistine, he said to Abner, commander of the army, Abner, "Whose son is that young man?" Abner replied, "As surely as you live, Your Majesty, I don't know." Verse 56. The king said, "Find out whose son this young man is." As soon as David returned from the killing the Philistine, Abner took him and brought him before Saul, with David still holding the Philistine head. "Whose son are you, young man?" Imebidi nimalizie. Saul asked him. David said, "I am son of your servant Jesse of Bethlehem." Somebody shout a big amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niweze kufundisha mambo kadhaa ambayo nilianzisha wiki iliyopita, na naamini kuna kitu ambacho nataka kuzungumza kuhusu when God anoints you, wakati mafuta ya Bwana iko juu yako. Na hapa ningetaka kusema jambo moja ambalo nataka ulishike, ya kwamba wakati mafuta ya Bwana iko juu yako, mpaka utakapofika mahali ambapo mafuta inastahili kufanya kazi, hautapata result ya mafuta yako. Narudia tena, is until you enter where you are anointed to, ama you enter where the anointing was spoken to you. Kile ambacho kilifanya upakwe mafuta hakitafanya kazi yako. Wengine wetu tumepakwa mafuta tuwe katika madhabahu haya kama wale ambao nimeombea. Wewe unajua ni mwimbaji lakini umekaa chini. Uimbaji wako hautakolea, hautakuwa mpaka utakapoingia mahali ambapo mafuta yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mpishi mzuri sana, lakini hupendi kupika. Lakini ukipika waweza kupata kibali, waweza kuwa na hoteli ambayo inaweza ita watu wote Athi River, yaweza kuita watu wote Kitengela, lakini mpaka utakapoenda pale mafuta yako iko, hautakuwa. Wewe ni mfanyabiashara na unajua kabisa kabisa, mimi nikiweka chochote ninanunuliangwa na watu, favor iko juu yangu nikifanya kazi na mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninaajiriwa, mimi nilijijua, na ikafika mahali mpaka kampuni iliyoniajiri ikaanza kunijua, na hivi ndivyo ilifanyika. Nikipelekwa kwa station ambayo mazao yake yako chini, kwa maana nilikuwa mtu ambaye ni wa service, kufanya service magari, kutengeneza magari, na ningelipelekwa mahali ambapo service iko chini, ningeliingia mahali pale, kama walikuwa wanauza oil, tuseme kama 1,000 liters per month, niliweza kutambulika kwa urahisi, kwa maana nikiingia mahali katika hiyo station, sales za oil zitaenda juu, sales za spares zitaenda juu. Na nakumbuka siku moja waliponituma katika petrol station, ilikuwa karibu na United Nations Gigiri, wazungu wamejaa, lakini station haifanyi vizuri. Wakanitoa Midtown ambayo ilikuwa imelala, nilipoingia ikainuka. Wakasema, "Let's see whether this man can mend that station." Nilipopelekwa, sales zikatriple mara tatu. Ninaona mkuu akitoka pale kwa ofisi na akasema, "We want to know this man. Wherever he goes, lazima sales ziende juu." Na hapo ndipo nikapatiwa certificate ya kwanza na company, kwa sababu ninajua kuimprove a station. Na ikawa kwamba watakuja, magari zikapakiwa. Wakati niliacha kazi kwa hiyo station, church, let me tell you the truth, the company followed me to my private work. Siku moja tukiwa kwa ofisi na mke wangu, nikaona magari zimeingia kubwa kubwa, nikafikiria pengine ni customers. Watu wangu wakawash wanazileta, wanasema kujeni, kujeni. Wakasema hapa ni kwa Maina. Wakakuja kwa ofisi, nikaambia mama, wa Total mzima iko hapa. Wakaingia kwa ofisi wakasema tumetumwa na mkubwa.
Nikawaambia sasa imefika ni wakati si wa kuajiriwa, nataka kujiajiri. Kwa sababu nilijijua kile ambacho Mungu ametia ndani yangu, nilijua. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mko na karama za uponyaji, lakini hautaki kuomba. Maombi ya jioni ni ya kulazimishwa. Unapenda sana usingizi, lakini unajua kwamba uko na imani. Mungu amekupa that spirit of faith. Unajua kipawa cha kuponya kinakuja kwa imani. Wewe unaamini, unakataa, unasema sitagonjeka, unajiwekea mkono na unapona. Unajijua, unasema kwamba mtoto huyu nimempeleka hospitali, lakini najua kwamba niko na uponyaji. Unaweka mkono na mtoto anapona. Lakini akipona, wewe unarudi kuwa mtu wa kawaida. You are gifted, lakini hautaki kuingia mahali mafuta yako iko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa niko na swali, ni karama gani hiyo umekalisha chini? Mafuta gani ulio nayo? You are a prophet. You can prophesy to try Jesus. Leo nasikia kuchochea karama. Hallelujah. Nasikia kuchochea karama. Hallelujah. Nimeenda kwa makanisa ambayo nasemanga yamekomaa, yako na gift zote. Na hapa kwetu Try Jesus hatuzuii kipawa, na kikitumika vibaya tutarekebisha tu. Lakini unakuta kuna kanisa ukienda baada ya maombi ambayo tumeomba very strong, tunanyamaza zote, Roho wa Mungu anene. Kuna mtu ako na kipawa cha unabii, anasimama na kusema direction ya Mungu vile anataka, anaongea katika unabii, lakini akikuja hapa kwetu ile macho mtamwangalia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Akikuja hapa kwetu mtamwangalia na macho mengine, wengine wataanza kumpatia gapa akae peke yake, kwa sababu hatujui kukaribisha karama. Lakini unakuta kwamba kuna nabii anaweza patia kanisa direction. Unakuta mtu anasema Mungu anasema, na inakuwa kwamba mpaka wananena. Nimeenda kwa kanisa ambalo ninaliheshimu, sitalitaja. Ndio liko na mchungaji, liko na wachungaji kama hapa, liko na wainjilisti, lakini mchungaji aweza kuwa na nafasi yake, lakini pia nabii ako na nafasi yake. Nabii akasimama akasema, mchungaji, Roho wa Mungu amesema uombee mama fulani, usipomwekea mkono shetani anataka kumwangamiza kwa ugonjwa fulani. Na yule mama amegonjeka kabisa, lakini amenyamaza kwa ibada. Wakati mchungaji akasema, huyo mama yako wapi? Ametajwa na nabii. Mama anakuja, mnajuana na nabii? Hapana. Mchungaji anamwekea mafuta, anamwombea, mama anapona. Kwa maana karama haikukubali kukaa chini. Niko na swali, mbona kanisa la Try Jesus ling'ang'ane nabii na umekaa hapo? Angalia mwenzako, mwambie wewe nabii. Si mwambie tu hata kama hakai kama nabii. Nabii ananga alama, mwambie wewe nabii. Roho amekumulika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukakua mpaka uingie katika mafuta yako. Wengine wengi ni mamilionea. Unastahili kuwa milionea, milionea. Lakini mafuta yako ndiposa ifanye kazi. Lazima usimame na kanisa la Bwana, lazima uwe mtoaji. Hiyo ndio policy Mungu amekupatia. Ulitabiriwa ukaambiwa kwamba utatajirika, wewe utakuwa milionea. Hata mimi nimetabiria wengi. Ndiposa mafuta ifanye kazi, lazima upractice to give. Lazima usikie uko na zealous ya ile kitu ambayo mafuta umewekewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo nilikuwa mgonjwa niliambia Mungu, ukiniponya nitakutumikia. Wacha nikuambie, nilipopona nikarudi kazini, na ikawa kwamba nitafungwa siku ya Jumapili. Nawapatianga hii hadithi. Kazi ambayo niliajiriwa ikawa kwamba my boss pia alitumiwa na roho gani? Ananijua kabisa nimeokoka, anajua kwamba nimelete product, kazi yake iko juu. Ilipokuja juu akashikwa na tamaa, akasema gari nyingi zinakujaga Jumapili, watu wako off. Maina kutoka leo akujage kazi Jumapili. Na mimi ninahitaji, sitaki kuacha kazi, watoto wakule, watoto wasome. Nikalia, nikaambia Mungu, hivi ndio utanipigania, kwa sababu najua sistahili kuwa kazini, nastahili kuwa kwa nyumba ya Mungu. Haleluya. Ninajua nadhiri yangu na Bwana. Na nikawaambia siku moja nilipoingia Sunday, Badala nifanye kazi, nikajikuta kuna hizi nyumba ambazo ziko katika level moja, lakini kuna zile ziko underground. Kwa hivyo pale nilikuwa nafanya service, kwa mlango wa kando wa service bay kulikuwa na nyumba ziko kule chini na wenyewe sana hawako. Kwa hivyo mimi nikateremka stairs kama nne huko chini, nikakaa pale, nikawa nalilia Mungu machozi. Ninakumbuka siku hiyo mke wangu akiniambia, nilipoenda kanisani Jumapili nikakuta kwamba hatuko na wewe. Wakati pastor alituambia tuombe, nililia nikasema, hata kama tunahitaji Mungu, tetea mtumishi wako, kwa sababu nilijua I'm not supposed to be there. Bwana Yesu asifiwe. Nikalilia Bwana, nikalilia Bwana, naye Mungu akafanya nini? Kwa sababu lazima mafuta imtetee. Walipotoka kanisani, mkubwa wangu na mke wake, mke wake ameokoka vizuri. Mungu abariki wa mama ambao wameokoka. Lakini mume wake alikuwa ni mume wa kukunywa kidogo, lakini siku hiyo akatoka akachukua mke wake wakapitia kazini. Wacha mke wake anikute. Akaambia mzee wake, karibu nimtaje jina, you are not serious. You mean umeacha pastor afanye kazi Sunday? Akasema ya, si unaona vile anafanya? Akasema no, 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 no. Hallelujah. Akasema sasa ukitaka kuona laana ya Mungu, akifunga huyu mtu. Kama ameleta mafuta na umebarikiwa, let him continue praying. Na mama akakuja na authority akasema, Maina, leo ndio siku ya mwisho kufanya kazi Jumapili. Sitaki kukuona hapa Sunday. Nikamwambia mkubwa, please I beg, huyu ni mama, roho yako iko na baraka, usikasirike, niruhusu. Akaniambia hata tumetoka mapema, ni saa 4, wewe enda kanisani, bado ibada inaendelea. Ukiniona vile nilikimbia mbio niingie church kabla haijaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mahali mafuta iko, kuna watu wanajifunga na mabiashara, lakini mafuta yako haiko pale. Kuna kitu kizuri. Umeitwa na Bwana ufanye jambo. Haleluya. Na wacha nikwambie, the moment you enter where God has anointed you, wewe milionea utakapojifundisha kufanya kazi ya Mungu, ninakuambia pesa zitaflow kwako. But the moment unakunja mkono wako, nyika yako inakuwa kubwa. Nyika yako inakuwa kubwa. Utakapopokea itakuwa ni funzo, utafunza wengine. Lakini Bwana utupe wakati mwingi hivyo, na Mungu amekunenea, mafuta inakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tukiwa tunafunga, palikuja mtu katika, nilikuwa Nanyuki siku hiyo, pakaja mtu mahali ambapo tuko prayer center tukiomba. Yule mtu alikuwa ndugu ya mchungaji mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu, na akatoka Nairobi akatusurprise kututokezea, kwa maana alipoenda kutembelea ndugu yake akaambia na mke wake wako fasting na wako na Pastor Maina, akasema hata nilikuwa nimekuja purposely for that, nataka kuwakuta mahali alipo. Kwa hivyo alitutokea, tukasikia amekuja, gari imewekwa hapo, tukaona mzee amekuja, mzee mzuri. Lakini tulipoomba, tulipoendelea kuomba, ninakumbuka siku moja Roho wa Mungu akinitumia sana kumpitia yeye, na akaniambia nimwekee mkono. Mungu akanena vizuri, akasema kwamba wewe ni financier wa kanisa la Bwana, na Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukuinua, na Mungu amesema atakapokubariki usimame na kazi yake mahali Mungu amekutuma. Mimi sikujui, lakini simama na kazi ya Bwana, because from today you are a church financier. Na Mungu akikuchagua kuwe church financier, doors of finances will open for you. Hallelujah. Yule mtu hakuwa amejazwa na Roho, nilipomwekea mikono akanena kwa lugha. Aliponena kwa lugha, ndugu yake akasema, na vile ametamani kujazwa, leo amejaziwa hapa na Roho wa Mungu amenena. To cut the long story short, tulipomaliza kufunga akarudi Nairobi, alikuwa anakaa Nairobi, si tuko Nanyuki. Wacha Mungu abariki huyu mzee na fleet ya magari za tourist. Akawa na mafliti za magari, akawa na fleet za mabasi za tourist. Sasa ikawa kwamba tulipohama Nanyuki kukuja Kitengela, sasa tumesahau hadithi yake. Ikawa kwamba tukiwa pale gari moja itapata pancha. Wakati imepata pancha, ikakuja hapo kwetu basi nzuri sana imeandikwa TZ. Kuangalia ndani, tunaona mke wa huyu mzee ako hapa.
Kukakaa akapiga simu, siku anajua huyo mke ni mke wake. Uone vile Mungu anafanyanga kudhibitisha kile ambacho alinena, Mungu anatimiza, anakuletea kwa macho yako. Wakakuja kwetu kutengenezea hiyo mguu pale Kitengela. Mama alipopiga simu, si tuko pale tunamtazama, kumbe anapigia mzee wake, gari imepata pancha, aletewe miguu kutoka sijui wapi. Kuona naona Prado ndio hii inakuja, inakuja na miguu mpya. Wakati anashuka, ni nani mwingine anashuka isipokuwa yule ambaye niliombea, anaitwa Derito. Nikamwambia mama, huyu si ni Derito. Wakati Derito aliniona, Derito akalia sana na akakumbuka maombi tuliomba. It was a joyous day ever. Mungu alimbariki according to the word. Hallelujah. Na akawa mtu akanionyesha niko na maflitu, ni mke wangu, huyu ndio pastor ambaye nilikuambia ulikuja huku lini, a lot of stories. But I want to say this. Baada ya muda alikosa kuweka mafuta yake katika kazi. Alipopata sana alisahau. Na hapo ndipo wengi wanakosea. Ulibarikiwa ukiwa kanisani, wakati Mungu amekubariki kanisani sasa upatikani, shughuli zimekuwa nyingi. Ikawa kwamba wakati ameinuliwa ameunganika na kikundi kibaya cha wale ambao wanapiga kanisa la Mungu mahali alikuwa anasoma. Akaanza kutenganisha watumishi na pesa zake. Ikafika mahali akashindwa kwenda kanisani. Sasa ikawa kwamba ni kung'ang'ana, lakini kazi ya Mungu sasa tena ameiweka chini. Baada ya miaka kadhaa tena tukakutana mara ya pili. Wakati huu naona mtu anakuja akiwa amesimama, mtu mrefu, alikuwa anajua kuangalia ndevu zake, ndevu zake zimeachiliwa, nywele yake imeachiliwa. Mungu amemleta kwa macho yangu kaa. Nikaangalia nikauliza, huyu ndio alikuwa amekuja na Prado na suti ama ni mwingine? Nilipomwangalia tena nikaona ni yeye. Nafikiri nimepeana hiyo hadithi hapa tena. Nilisikia machozi, nikasema Derito, you are not serious. Akasema pasa, kuna mahali nilikosea Mungu. Alitubu, akatubu kwa sababu mambo ilirudi nyuma. I want to say this, the moment unatoka katika mafuta yako, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nilitolewa slum na Mungu. Nilikuwa nalalia cotton nilipoanzisha kazi. Nimelala na mattress chini. Kwa hivyo maisha yangu imetoka very humble. Lakini nimetembea na Bwana, lakini najua pale mafuta iko. Ninajua mahali ambapo Bwana anataka niwe. Nimeshikilia Bwana. Mungu amekuja na mimi umbali huu. Haleluya. Amenitoa kwa slum, amenipatia kwangu. Amenitoa kwa slum, sasa naweza sema ndiko mahali. Alafu sasa iwe kwamba badala ya kuhubiri huyu Yesu, badala ya kutia nguvu kanisa la Bwana, badala ya kuombea wale ambao walikuwa wagonjwa, kwa maana nilikuwa mgonjwa na Mungu akasema nimekuponya, uwekee wagonjwa mikono watapona. Sasa nikatae kuwawekea mikono kwa sababu nataka kukimbizana na ceiling. Hizi mali ziniondoe katika madhabahu haya, hizi mali ziniondoe katika maombi ambayo napenda kuomba. The moment I change, nitoke katika mafuta niliyomwagiwa, mambo yanaanza kusambaratika. Na ndiposa sijawahi kuruhusu, hata kama niko na wafanyikazi, hata kama niko na makazi, wakati wa maombi nitaacha yote. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuja mahali hapa, hata mkishindwa kuja, mimi na mke wangu tunakuja kuomba. Tunakaa kwa mafuta. Tunakaa kwa mafuta. Haleluya. Wale wanakuja tunaendelea na wao, kwa sababu sitaruhusu. Najua pale mafuta iko, najua pale baraka ziko, najua kwa nini nimekuwa na afya, najua kwa nini ninakuwa na amani, najua kwa nini Mungu ananibariki kiwango hiki. Ni kwa sababu ninakaa kwa mafuta. Usipokuja mahali ambapo mafuta yako iko, hautaendelea, utakwama. Si Mungu akujulishe mafuta yako. Naona yeye jua, si uamke uende kwa mafuta yako. Somebody say big amen. Enda kwa mafuta yako. Enda mahali ambapo Mungu anataka uwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tumekwama kwa sababu ya uoga. Wengine tumekwama kwa sababu ya kutotii. We are disobedient to God.
Tumejidharau. We reject ourselves. We see as if we cannot do it. But God sees that you can do it. Utakapoingia katika mafuta yako, haleluya, kipawa chako kinachipuka. Hiyo ni introduction ya message yangu. Kuingia katika mafuta yako. Haleluya. Nasema kuingia katika mafuta yako. Na hapo ndipo furaha yangu inakuanga, ninapomtumikia Bwana, ninapomhubiri pale nje, ninapotembelea wafungwa, ninapotembelea wanaolia, ninapotembelea kwa sababu hapo ndipo mafuta iko. Nimekataa ya dunia inishike kuliko Mungu. Nasema Mungu kwanza, I can give anything for God. I can give anything for his servant. Wherever God can tell me to do something, hakuna changu nimejishikia. Hello? Na hiyo nimeongea pamoja na mke wangu, nimeongea na watoto wangu, nikawaambia tuko na hizi vitu lakini hatuna za kujishikia. Mungu akinena tutatii. Mungu akinena tutafanya nini? Bora isiwe sauti ya mwanadamu, lakini iwe ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na acha nikuambie, ni mtego, ni mtihani, ni mtihani. Nataka unisikie, ni mtihani. Niliwapatia hadithi, nilienda na gari ya mama amenipatia nimuuzie. Sasa hapo ndio Mungu alianza na mimi kunishape. Nimeenda kuhubiri Mwea, tumeenda na binti yangu Wangoi. Tukienda pale Mwea Jumapili kama ya leo nikihubiri, Mungu ananiambia kwa madhabahu haya nimesimama hivi. Ananiambia usihubiri chochote. Hiyo funguo na gari ambayo umekuja nayo, hata kama umeambiwa uuze, patia huyu mchungaji. Haya. Nasikia sauti, unaangalia juu, sauti imetoka wapi? Is it my imagination? Ati nipeane gari? Na gari ni ya mama mwenyewe ameniambia nimuuzie. Nimwambie nini? Sasa ikifika hapo, kwa sababu hutaki kukosa kutii, unaambia kanisa, na kanisa ni watu watiifu, wanasikianga mchungaji. Unaambia kanisa wacha tuabudu Mungu, na huyu mchungaji mgeni, si lazima watanitii. Fungeni macho tuombe, wakati tunaenda kusifu, praise and worship can you lead us? Mimi niko hapa nikuiza Mungu, Ngai wangu atia. Have I heard you well? Umesema nini Mungu? Mungu ananiambia don't preach until you do what I've told you. To cut the long story short, wakati nimemaliza kaambia Mungu, sasa ujue napeana hii ni ya mwenyewe na usiniaibishe. Mungu anasema sitakuaibisha. Wakati tumemaliza naambia mchungaji, kuna kitu Mungu amezungumzia kwa madhabahu yako na lazima nitii Mungu kabla niendelee. Namwambia ile gari nimekuja nayo kutoka leo na hizi funguo, hiyo gari ni yako. Mchungaji na kanisa lote, ungeona vile kulifanyika Mwea. Alikuja siku moja kanisani mwetu, alitoa hiyo shuhuda. Lakini kulifanyika nini? Baadaye nikakuja kujua vile Mungu anaongeanga. Ilikuwa ni mtihani. Nilikuwa tuna kagari kamoja kazee siku hiyo. Lakini wakati nilipeana hiyo gari, kulifanyika nini? Mchungaji akanipeleka kwa ofisi baada ya ibada. Kwa maana ilibidi turudi na matatu na msichana wangu, turudi na matatu. Nilienda na gari nikijipeleka, nilirudi na matatu kwa sababu nataka kutii. Haleluya. Wakati ambapo tunarudi, kabla turudi, akaniingiza kwa ofisi. Akaniambia, pastor, acha nikuambie. Nilipoona hii gari yako, mwili wangu wote ulitetemeka. Nikalia peke yangu, nikalilia Mungu sana. Nikamwambia, kwa nini ulilia? Akaniambia, pastor, nataka uone. Angalia hii picha. Kumbe mchungaji alikuwa na gari kama hiyo. Number plate imeachana na namba moja. Akienda kuhubiri Voi akafanya ajali, gari ikakuwa written off, lakini wote Mungu akawaokoa, wakawekwa mahali pembeni. Gari imeisha, lakini wao wameokolewa. Wakaangalia ile gari, wakaambia breakdown, chukueni mpeleke polisi, tutakuja kuiangalia. Wao wakaenda na basi kuhubiri. Lakini akiwa kwa hiyo barabara akaambia Mungu, nilienda na gari, nimerudi na basi, baba yangu nirudishie gari yangu. Sasa mimi nilitumwa kurudisha gari. Bwana Yesu asifiwe. Nilitumwa kurudisha gari. Nilipoona hiyo picha nikasema, Mwathani, ugo niguo waragia. Hivi ndivyo Mungu naongeanga. Nikasema tu, tafadhali mchungaji, nimekupa gari, mimi nipatie picha. Sasa nimebeba picha, ndiposa yule mama akikuja nimwambie hadithi na nimuonyeshe picha vile kulienda. Mimi nikatii, nikampatia gari, nikapanda matatu na nikaona vile Mungu anaongea.
Nilipofika kazini, mama amekuja siku mbili akipita na gari ile amenunua ingine mpya, anakosa gari yake pale na inapakiangwa mahali nilikuwa nampakia niuze. Akasema, "Pasta, naona ni kama gari yangu umeuza, kwa maana 2 days sijaiona." Nikamwambia mama, kaa kwa ofisi yangu nikupe hadithi. Hiyo hadithi yote nikampatia mama vile Mungu alisema. Mama akacheka akasema, "Mungu akisema amesema, lakini nipatie pesa zangu. Mungu akisema amesema, lakini nataka pesa." Sasa nikamwambia hapo ndipo nimefika na Mungu sasa, wacha nione vile Mungu atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia enda kwa maneja wako wa bank, mwambie hizo pesa nahitaji. Nikaenda kwa bank nikamwambia manager nataka hizi pesa urgently. Manager akaniambia jaza hii form, nikajaza. Kujaza, manager akanipatia kama overdraft. Hiyo ni lugha ya banki. Mama nikamwambia kuja uchukue pesa zako. Mama akasema akipasa utabarikiwa, ulitii sauti na mimi umenilipa, sasa nashukuru. Hallelujah. I want to say this. Baada ya kutii Mungu, hiyo moja tu, kwa sababu Mungu alisema nitakuwa baraka hata kwa wengine. Hiyo gari moja nilipeana ikanifungulia upako wa magari na malori, nikaenda kiwango kingine kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio nataka kusema nini siku ya leo? Wengine wenu mpaka mtakapoingia kwa mafuta, you stagnate. And today I will show you by the story of David. Mafuta amemwagiwa na Samueli na amesema atakuwa mfalme, lakini katika mafuta yale kuna kitu ambacho Mungu ametayarisha Daudi akiwa katika jangwa. Anachunga mbuzi, naye simba anakuja kuchukua mbuzi zake. Mungu alitrain David in the wilderness. He was able to fight a lion. Akapigana na simba na sio mmoja. Na acha nikuambie, ukiona mtu anapigana na simba, huyo mtu ako extra powerful. Because in the Bible the other person niliona alipigana na simba kaua ni Samson. Kwa hivyo Daudi amepatiwa nguvu za kiungu, mafuta imeanza kufanya kazi, lakini Mungu amemtrain. Mafuta imekuja kuthibitisha kile ambacho Bwana anataka kwake. Niliwaambia last week vile alitengenezewa njia ya kuingia kwa ikulu, kupigia Sauli kinubi wakati roho mbaya inamuingia. Niliongea kuhusu hiyo. Nataka uone sasa Mungu akimtrain mahali kuna stahili. The bear, sijui anaitwa dubu. Bear, eh? Ni dubu, sio? Bear ni mnyama ambaye anakuanga na nguvu sana. You cannot resist a bear. Enda Google the power of bear. It's very powerful. The power of lion is very powerful. Lakini Daudi anatayarishwa na Mungu katika jangwa. Anaua dubu akiiba mbuzi za baba yake. Anaua simba akiiba mbuzi za baba yake. And the Bible says ikawa kwamba ni experience ya kumfanya aamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna experience utapitia wakati ambapo jambo linataka kufanyika tena, unakumbusha Mungu ulilitokea ukanitendea. Unajua makosa yetu ni kusahau. Mara ngapi umekuwa mgonjwa na Mungu akakuponya? Mbona ukigonjeka sasa hivi unaona kifo? Kumbusha Mungu aliyekuponya siku ile. Nasema kumbusha Mungu aliyekuponya siku ile. Mara ngapi ulikaa bila pesa? Watoto wakafukuzwa shule. Alafu Mungu alifanya nini? Sasa unapeleka watoto shule. Hata kama kazi inaisha leo, kumbusha Mungu aliyekuokoa siku ile. Lazima uwe na jambo ambalo utaambia Bwana ulitenda na utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo drawer yako ilikuwa inajaa chakula. Friji yako haijawahi kukosa. Lakini sasa hivi ukitazama friji yako iko empty. Mapito unayopita inakuwa ni empty. Kile kinajiform hapo ni barafu peke yake bila chochote. Halo, nataka kusema jambo moja, ni vizuri kukumbusha Mungu. Daudi alifanyiwa training na akajua training yake iko katika mbuzi za baba yake. Sasa ameingia mahali mafuta yake iko. Mafuta tuliangalia last week. Ameenda kupelekea ndugu zake chakula. Baba yake ametengeneza njia, Tulisema last week, sitarudia tena. Mungu atatengeneza njia yako ufike kwa mafuta yako. Haleluya. Nilisema hivyo last week. Amefika pale ambapo mafuta yake inastahili. And the Bible says, alipofika Goliathi akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinuka akaenda katika kejeli, akakejeli wana wa Israeli. Daudi akatazama vile jeshi la Sauli limetoroka, kwa maana akiinuka wanatoroka, akiinuka wanatoroka. Wakati aliinuka, wakati huu kuna kitu kimoja hakujua, mwenye mafuta ameingia. Nasema mwenye mafuta ameingia. Hawakujua mwenye mafuta yuko. Na ndiposa nikasema last week, tafadhali heshimu aliyeketi kando yako. Hujui mafuta aliyo nayo ni gani, aweza kuwa msaada kwako. Haleluya. Sitarudia, nilisema wiki iliyopita. Lakini mwenye mafuta ako katika vita, mwenye mafuta amekaribia, wengine wakitoroka. Daudi anataka kujua, je, atakayeshinda mtu huyu atapatiwa zawadi gani? Yule ambaye atashinda hii Goliathi ameambiliwa nini na mfalme? Akaambiwa number 1 atakuwa son in law. Hey, son in law wa mfalme. Number 2, familia yake haitatoleshwa tax. Kwa hivyo familia yake itatajirika. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa katika harakati hiyo, yule ndugu yake mkubwa aliposikia akiuliza, akamfokea na maneno ya laana. Na hivi ndivyo kunaendanga. Niko na swali. The Bible says yule ndugu yake mkubwa alimkemea akamwambia, umeachia mbuzi za babako ndogo na nani? I know you are a man who is wicked. Nataka uone maneno mazito aliyomwambia. You are a wicked boy. Akamwambia, I know what is in your heart. You are wicked. Umekuja kujiangalilia vita. Hapo ndipo wengi walimalizwa. Ulipojaribu kuinuka, mtu akakunenea negative. Sasa unakaanga na reproach kwa maana mtu mmoja alinena negative. Wengine wenyu mlinenewa na walimu wenu. Nilisema wakati mwingine wazazi, just note what you're talking to your children. Chunga kile unaambia mtoto wako. Haleluya. Wewe ni mama, msichana wako amekuwa teenage, alafu unaona ni kama anaangalia angaliwa, kwani umezaa dinosa? Lazima msichana wako angaliwe. Na akiangaliwa, badala ya kumkemea na ni teenage, mwite, mkalishe kando, mwambie, now my daughter, hapa ndio umefika na hapa ndipo umekaa kama maua, na kila maua inapendwa kuchunwa, utachuna chunwa na hao watu, chunga. Lakini mama ambaye ana hekima anasimama kwa teenager wake, anamwambia, wewe utakuwa malaya, wewe utakuwa unalaani your daughter. Aliposikia hapo, ile roho ikaingia because uko na authority. Aliyekuwa akuwe Miss Kenya, akuwe mama wa baraka, akuletee mume wa baraka kwa sababu ya laana yako. Sasa anafanyika kuwa msichana ambaye hatakuwa na matunda. You cast your own daughter. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa mchungaji amesema watakaa chini na patron wa youth, wakae chini waongeleshe, because it happens. What do you say when you are angry? Ni nani huyu ambaye alikwambia kwamba huwezi? Pengine ulilaaniwa ukaambiwa kwamba hautaolewa. Si hapa tuko na mshirika alikuwa ameambiwa hiyo maneno ya kwamba wewe ndino wakuhikia wewe. Ule wakuhikia akona thina mwingi muno. Yaani naambia binti yako yule ambaye atakuoa atakuwa na shida mingi sana. Wewe nani atakuoa? Na yule msichana akajua basi mimi niliambiwa nikiolewa niko weak. I had to refute those words. Hallelujah. I had to refute those words kama mchungaji wake. Na nikampatia neno la Bwana, I'm wonderfully, I'm beautifully and wonderfully made. Na nikampatia maneno nikamwambia usikubali. Ah, Bwana asifiwe. Tulimweka neti. Hallelujah. Ako kwake sasa. Lakini kama angelishika yale maneno angelikwama. Kuna watu wamekwamishwa na maneno ya Eliabu. Eliabu alikuja kutusi ndugu yake mpakwa mafuta, akamwambia wewe, I know you are wicked. Ule ambaye anamuita wicked, naye Mungu anamwambia after my own heart. Ako na roho ambayo ni kama roho yangu. Yaani Mungu muumba anasema roho ya Daudi ni kama yake, lakini hapa kuna Eliabu ndugu.
Bwana Yesu asifiwe. You are wicked, you are evil. Kuna watu walikuambia kitu. Hey, ulisikiaje walipokuambia ni mchawi? Ulitukana mchawi kwenu? Si mnaambianga hivyo? Mkipendana na mume wako, huyu mama ni mchawi huyu. Huyu aliharibu. Alafu mama mother-in-law kinaruka. Sasa kile kimekaa ndani kwa sababu lazima kibweke. Sasa kinabweka. Wewe ni mchawi, uliroga mtoto wangu. Guy. Uliposikia wewe ni mchawi na ni upendo, hadi ukasema hata nakaa kama mchawi. Na hapo ukaanza kutembea kama mchawi. Ukaanza kukula kama mchawi. Ukakwama kwa uchawi, uliitwa mchawi. Halo? Lakini unajijua si mchawi, ni upe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mlipobarikiwa kidogo, kama huyu anapiga video, huyu alibarikiwa kidogo, akajenga nyumba nzuri sana kwao Kambani. Walipomuona kijana wangu ambaye najua mafuta ako nayo ya baraka, kaanza kusema huyu aki hizi anatumia majini. Wengine mlipomwambia mnatumia majini, mlikwama hapo. Sasa huwezi nunua kiatu kizuri, huwezi vaa vile amevaa smart, hawezi valisha mke wake smart, hawezi pika vizuri, hawezi nunua gari kama ile amenunua, kwa maana aliambiwa kuna majini. Nasema kitu ambacho kiko, kuna watu wa kukwamisha. Si kuna mshirika wangu ambaye nilihubiria pale kanisa letu la Emmanuel, our sister church. Nikanena word of knowledge to one of the young men. Na nikasema, you people, God will bless you. Nikaita kama couples, nikawapaka mafuta. Jamaa amebarikiwa, amepatiwa contract na EPZ ya kushona manguo. Sasa ameanza kutrain watu wa kushona manguo. EPZ inamlipa. Ameenda kutengeneza nyumba pale Machakos. Wakati amepiga Machakos, sasa watu wakasema, ha, ngoja mtaona vile hiyo nyumba itaisha. Watateremuka, wataisha. Majini ndio hizo. Hata nilionyesha kimajini kimoja iko na mapua mbili. Huyu anaongea kwa na convincing word. Maneno kwamba ako na mapua mawili majini. Sasa ule jamaa akasema, mimi siko kwa majini. Mimi niliombewa na Pastor Maina, alinipaka mafuta. Kulifanyika nini? Nakumbuka siku hiyo kama jana. Akapiga simu kwangu akiwa analia. Nikamuuliza, sasa wewe unaacha Eliabu akukwamishe? Badala ufurahi na baraka ni kulio nalia mzee. Akasema, pasa sana nafanya. Hata wazazi wangu ni kama wameamini. Nikamwambia hapana, nitakuonyesha vile tutafanya. Nikapigia mchungaji wake simu. Nikamwambia Sunday tunaenda crusade kwa nyumba ya huyu kijana ambaye ameambiwa ako na majini, ako na depression, ili wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Tutaenda kufanya crusade hapo, na giza na mwangaza haziandamani. Ajue ako na kanisa, ajue ako na wachungaji, ni Yesu amemuinua. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu wa kukuzima wako, watakuzima kiroho, watakuzima kimaisha, watakuzima kitalanta, watakuzima, lakini usikubali kuzimwa. Ambia mwenzako usikubali kuzimwa. Sasa mpatie nguvu, mwambie wewe ni try Jesus. Mwambie hapa kuna upako. Mwambie hapo unajua Mungu wako. Mwambie usikubali kuzimwa. Mbona wazee wangu muongeleshani? Muli. Mbona usiambie mama wengine usikubali kuzimwa? Si wanazimanga? Ya, hawataki kuona mkiendelea. Wanapenda kuzima. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu atakunyamazisha. Tulipoenda, nilikuwa niende kuhubiri siku hiyo. Lakini ikawa kwamba mshirika wetu mmoja amegraduate na ikawa kwamba tuta celebrate graduation yake pale, sikuenda, lakini nikamwambia mchungaji enda na maneno haya ndio utakayosema. Mchungaji akaenda kule, injili ikapigwa, watu wa ile area yote wakakuja, wakasema hii no wonder amebarikiwa huyu ni wa Mungu. Na siku hiyo nikamwambia yule kijana, usiende mkono mtupu. Hao watu wamesema majini, chukua unga, chukua mchele, wapange line, uwapatie kama watu wa Itora, watu wa kijiji chako, wabariki. Wakapanga. Sasa nilikuwa naambia na mchungaji, walipochukua akasema, kwani mnachukua chakula za majini? Halo? Alikuwa na waenjoy, kwani mnachukua chakula za majini? Akasema hapana, hapa kuna Mungu, hakuna majini. Na hapo ndipo chief akaongea.
Chifu ameokoka. Maeliabu watakuzima. Maeliabu hataki uendelee. Kwa nini uendeshi gari? Na wewe ni mama, uliambiwa huwezi endesha gari. Kwa hivyo ukikalia gari badala uendeshe unacheka. Na gari imekuja. Hello? Ambia mwenzako enda driving school. Bwana Yesu asifiwe. Enda driving school. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Enda driving school. Peleka gari. Mimi kwangu kila mtu ni dereva. Hao wangu walipomaliza shule, first course computer followed by driving. Walio hii wanajipeleka wenyewe. Hata siku moja nilipokosa kujisikia vizuri, nilipelekwa na maisani hospitali. Yeye ni dereva. Lakini maeliabu hawataki watoto wako wapeleke gari. Hawataki watoto wako wasome shule nzuri. Hawataki wabebwe na gari. Mshirika mmoja alinifurahisha akasema, "Pasa, mimi nimejiamini." Alikuja hapa Friday. Akaniambia, "Pasa, nimejiamini. Nilisema mtoto wangu atakuwa anatolewa na basi nje, anapelekwa shule hata kama anakodesha nyumba." Hey, what a faith. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu asikuzime. You can do great things. Unaweza fika mahali Mungu anataka ufike. Na ndiposa tunaamini baada ya hii hema ni kanisa la orofa. Hapo ndipo tuko sasa. Nasema tuko hapo. Hii hema ileti mabati na haitatoka hapa mpaka ukuta wa mawe upande. Bwana Yesu asifiwe. Aliita Daudi wicked. Anayeitwa wicked ni mtu ambaye amebarikiwa. Ni mtu ambaye ako after God's heart. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says Daudi akauliza ni nani? Sasa mafuta imeanza kufanya kazi, nikimalizia. Mafuta imeanza kufanya kazi kwa sababu ameingia mahali mafuta yake iko. Ikawa kwamba aliposikia maneno yale akamfikia Sauli. Sauli akamwita. Naye Sauli pia akawa tena another Eliab. Akamwambia, just a fun boy. You cannot fight this battle. Wewe ni kijana mdogo, unayepigana na yeye ni jitu imepigana miaka mingi, mbona ujiumize? Lakini Daudi akasimama na testimony. Akamwambia Sauli, usiogope, usivunjike moyo mtumishi wangu, usivunjike moyo, usiwe na hofu. Mtumishi wako aliye mbele yako amepigana na simba, amepigana na dubu. Huyu Mfilisti asiyetahiri, yeye ni nani akuje kuliaibisha jeshi la Bwana? Nipe ruhusa, nipe ruhusa, nitakupigania hii vita. Haleluya! Alikumbuka kile ameshinda, akasema hata sasa atashinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nikikosa leo sijali, kwa maana najua nikikosa leo kuna Mungu atanipatia. Mungu atanipatia. Nakumbusha Mungu aliyenipatia. Kwanza leo sasa mimi nakuwa kiwango kingine. Haleluya. Mimi imani yangu iko kiwango kingine. Nilikuwa nimepitia mapito, nimefungua workshop, pesa zimeisha kabla sijamalizia. Naambia Mungu sasa, kai, utaniaibisha baba. Na vile nimetumia pesa mingi. Yaani nifike hapa baba nishindwe kumalizia. Nikakuja kesha hapa, kulikuwa na worship experience. Wakati wanaimba kumtukuza Bwana na mimi naimba nikimwambia Mungu, kumbuka aibu inakuja. Naye Mungu ni nani? Tukitoka kesha nikiingia kwangu, ninatembelewa na one of my sons. Anakuja anasema amekuja kunibariki. Na kati ya hiyo hadithi nimewaambia tena. Mimi for the first time kubarikiwa mwaka huu. Sisemi kitambo, mwaka huu. Mwezi kadhaa akanipatia check ya 1 million. Akabariki mke wangu na check. Sijui ni 200 ama ni ngapi. Yaani napatiwa milioni na nalilia Mungu. Hata sasa nikikosa naambianga Mungu wa milioni bado huko. Haleluya. Ulinibariki Baba, unaweza nibariki tena. Kazi kafanyika. Kwa sababu gani? Unaweza kumbusha Mungu. Daudi alikumbusha Sauli, simba nimepigana na wao, dubu nimepigana na wao. Haleluya. Haleluya. Huyu ni nani? Na hadithi ikafika pale, ikawa kwamba Sauli atamvalisha mavazi yake, lakini yale mavazi hangeliweza kwenda nayo, hajazoea. Akaambia Sauli, vaa mavazi. Kuna kitu kimoja nataka kusema kuhusu hiyo.
The Bible says Sauli alitoa mavazi yake, magwanda yake ya vita, akamvalisha Daudi. Hey. Kile ambacho hajui ni kwamba anavalisha atakayekuwa mfalme magwanda yake. Haleluya! Lakini hatafanya kama yeye, lakini ile kuvaa kwanza kunaashiria kitu. Ninakwambia kuna mahali utakuwa unaingizwa, unasema I don't deserve to be here. Ukiajiriwa na mtu upandishwe ndege, ujue ni wa kwenda na ndege. Shukuru Bwana, haleluya. Ukiajiriwa ama mtu akushike akupeleke Laico Hotel ama Serena Hotel kama ile nilipelekwa juzi. Unapelekwa hoteli, unaangalia wale wanakula, unaona ile service inafanywa. Bwana Yesu asifiwe. Kakatambaa kanakuja, kanamwagiliwa maji, kanafura, wana nafikiria ni keki ukule, lakini ya kujipanguza mko. Ukiwa umekaa, mtu anakuja kukufunga kitu kama kadaipa kwa shingo, usijimwagilie chakula. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile service unapatiwa kwanza, unasimama unauliza kajokile kuhuku. Huku ni wapi nimekuja? Bwana Yesu asifiwe. Tulienda hoteli moja na my daughter. Tukiwa tunaenda kutazama mtu alikuwa anamhitaji. Amwajiri. Ule waiter maswali aliuliza, tuliangalia na kwetu tukaulizana Haruni tunasema nini? Kwa maana ule ametuita ametuambia tuitishe kile tunataka. Na hapa kumekuja waiter. African tea. Hiyo ingine ilikuwa tea gani? Cappuccino. Hiyo ingine Gelgigante. Unasikia majina? Mnasikia majina? Huwa naikumbuka. Tulikuwa na yeye. Sasa naambia utakula nini? Mimi nikasema sasa sitaki kuingia kwa majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuingia kwa majaribu. Mimi nikasema sema iko ya Mwafrika na mimi ni Mwafrika. Nipatie African tea. Sasa wacha hii jezi yangu. Jezi yangu anapenda hizo majina ambazo hajui. Akaenda kusema uliitisha nini? Cappuccino. Na kwa vile chai aliletewa alifanya akafanya yake, nikamwambia aki umalize, usijaribu. Wewe umeitisha umalize. Mimi African tea nililetewa kama majani na maziwa. Nikamwambia sikupatia yangu, utakunywa cappuccino. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naashiria nini? Atakuwa anaingia kwa mahoteli kubwa. Kuna kitu utafanyiwa ukajue destiny yako. Aki Mungu afungue mtu akufanyie destiny yako. Akuelekeze pale destiny yako iko. Akushike mkono mahali ambapo hujui, kwa sababu hapo ndipo destiny yako. Nikiosha umbwa, nikifanya landscaping, nikionyeshwa marashi za kupiga nyumba ya table room, ya choo, ya wapi. Huyo mzungu alikuwa ananishika mkono kwa maana ndakuja kuwa na nyumba yangu. Nipige marashi nijue hii ni ya choo na hii ni ya wapi. Nasema Mungu akushikanishie na mtu atakuelekeza kwa destiny yako. Daudi anapatiwa mavazi ya Sauli kwa sababu atakuwa mfalme. Haleluya. Sasa angalia jirani yako vizuri, mwambie masaa imeisha, injili itaendelea, usikose Jumapili. Tusimame tuende tukaone vile mazishi inaendelea.